Meneja mwandamizi au mtendaji mkuu wa mziki nchini Nigeria, Paul Okoye, amemtaja mwanamuziki Kizz Daniel ndiyo msanii pekee wa nchi hiyo anayeweza kushindana na mshindi wa tuzo ya Grammy Burna Boy. Katika mahojiano yake na mtangazaji mmoja wapo wa Nigeria, Paul ameukubali utawala wa sasa wa The African Giant Burna Boy katika tasnia ya mziki wa Nigeria, lakini hajaona haya kumpendekeza Kizz Daniel kuwa anao uwezo wa kushindana naye ikiwa atajidhatiti haswa kukuza kazi yake kwenye nyanja za uwekezaji. Licha ya kulinganishwa na wasanii wengi bora kama vile Davido na Wizkid, Bwana Paul Okoye anaamini kwamba mkali wa dude la buga wa kuitwa Kizz Daniel yuko katika nafasi ya kipekee kushindana na Burna Boy. Kizz Daniel ndiyo mtu pekee ambaye anajua anaweza kutoa changamoto ya kiushindani kwa Burna Boy ikiwa atajiweka pamoja kwenye ushindani. Nikifanya kazi naye miaka 2 iliyopita, ninajua uwezo wake ulivyo. Aliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 75 sawa na zaidi ya bilioni 29 za Kitanzania kutoka kwangu. Sijui hata anapata pesa ngapi kwa wengine. Ameweza kuhitimisha Paul Okoye ambaye ni mtendaji mkuu wa mziki nchini Nigeria aliweza kutoa mtazamo wake huo kwamba mtu pekee ambaye anaweza kushindana naye na kushinda na mshindi wa tuzo ya Grammy Burna Boy basi ni Kizz Daniel, kwa kuwa aliweza kufanya naye kazi kwa miaka 2 na kuweza kupata dola za Kimarekani milioni 7.5 ambazo ni sawa na milioni 29 za Kitanzania. Anadai kwamba akijikita kwenye kufanya kazi basi na akatulia, basi ana uwezo wa kuweza kushindana na Burna Boy tofauti na wasanii wengine. Ikumbuke kwamba Burna Boy amekuwa akilinganishwa na msanii kama Davido na Wizkid. Endelea kufuatilia ili kwanza kupata taarifa zetu.